Kufuatia kilichotokea leo Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam baada ya jeshi la polisi kutangaza kichapo kwa baadhi ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliohudhuria kesi ya mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu. Sasa chama cha mawakili Tanganyika, yani Tanganyika Law Society kimekuja na taarifa kuhusu kushambuliwa kwa wakili DEOGRATIAS MAHINYILA akiwa kwenye eneo la mahakama akitimiza wajibu wake kama wakili. Baraza la uongozi la Chama cha Wanasheria Tanganyika limekutana kwa dharura mchana wa leo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2025 kwa ajili ya kujadili kitendo kilichofanywa na jeshi la polisi cha kumkamata na kumshambulia wakili DEOGRATIAS MAHINYILA akiwa eneo la Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania masjala ya Dar es Salaam akiwa anatekeleza majukumu yake kama wakili. Ni vema ikaeleweka kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, miongoni mwa mambo mengine, TLS yani Tanganyika Law Society ina jukumu la kulinda na kutetea wanachama wake wote. Baada ya majadiliano, baraza la uongozi limeamua kama ifuatavyo. Mosi, viongozi wote wa Excom ngazi ya chapter wakutane kwa dharura kesho Septemba 16 mwaka 2025 kwa njia watakayoona inafaa kwa lengo la kujadili kilichofanywa na jeshi la polisi kwa wakili Mahinyila na kulishauri baraza la uongozi la TLS hatua za kuchukua kwa haraka. Pili, TLS inatoa wito kwa jeshi la polisi kumwachia mara moja bila masharti yeyote wakili DEOGRATIAS MAHINYILA pamoja na wananchi wote waliokamatwa leo wakiwa kwenye maeneo ya mahakama, ili kesho tarehe 16 Septemba mwaka 2025 majira ya saa 10 jioni baraza la uongozi la TLS litakutana tena kwa dharura na kupokea mapendekezo ya viongozi wa chapter yani Excom na kuamua hatua stahiki ya kuchukua kwa maslahi mapana ya mawakili na Watanzania kwa ujumla. Imetolewa na Baraza la Uongozi la Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS na Rais Boniface Anyisile Mwabukusi. Hii ni taarifa ambayo inautaarifu umma wa wanachama wa TLS kujitokeza kesho kwa njia ambazo wao wataona zinafaa kujadili ambacho kimetokea leo. Unaweza kuifuatilia na kuipata Junii TV hapa online kwa kubonyeza kitufe cha subscribe. Asante.